Sifa, pokea heshima, pokea utukufu, wote ni wako. Uinuliwe na uhimidiwe milele. Asante, asante, tunakushukuru kwa yote. Jina lako liinuliwe na lipewe sifa. Hakuna mwingine wa kufanana nawe, hakuna mwingine wa kulinganishwa nawe hapa duniani na mbinguni. Hakuna mwingine wa kumtofauti wa kumlinganisha nawe, katika jina la Yesu Kristo. Wewe umetukuka, unastahili kuheshimiwa. Baba, nitwagucokeria ngatho kwa sababu ya wiki nzima. Bwana, umekuwa pamoja nasi tangia siku ya Jumatatu, umetuwezesha Bwana, umesimama pamoja nasi, umetupigania vita, umetuneemesha kwa njia kubwa. Tunasema ni asante. Tunakutazamia hata siku ya leo ya kwamba utafanya mambo makubwa, utatubarikia, utatuinua kutoka kiwango kimoja hadi kingine, utatuunganisha na kusudi lako katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Bwana kwa sababu wewe unaweza mambo yote, katika jina kuu safi la Yesu. Wewe unaweza. Tunakushangilia kwa makofi Bwana kwa sababu wewe umestahili, unastahili yote katika jina la Yesu. Tunakushangilia kwa makofi zaidi kwa sababu wewe unaweza, na ni katika jina kuu safi la Yesu Kristo tunaomba haya yote na kuamini. Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ninataka nichukue fursa hii ukaweze kunisaidia tukaweze kuweka mikono yetu pamoja tunapomkaribisha ndugu yetu Elder Kariuki ili akaweze kutuletea neno na ujumbe ambao Bwana ametia ndani yake.
Thank you, Jesus.
Nisaidie tuweze kuweka mikono yetu pamoja. Karibu sana saa, in the name of Jesus.
Thank you so much. Asante, asante. Asante Pastor Alex kwa kunikaribisha. Mungu akubariki. Basi nachukua nafasi hii kuwasalimia kanisa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana atukuzwe sana. Asante kwa Yesu kutupatia nafasi hiyo ya Jumapili ya leo. Ninawasalimu hata wale wako mtandaoni. Mungu akawabariki katika jina la Yesu. Nimesimama kwa niaba ya Reverend ambaye amenikaribisha hapa, na kwa hivyo nashukuru jina la Bwana kwa kunipa nafasi hiyo. Asante kwa Yesu aliyetuhuisha, aliyetutia nguvu hata asubuhi ya leo. Ametupa neema ya kuwa katika nyumba yake, na hii ni baraka kubwa sana. Bwana asifiwe. Si kawaida kuwa hivyo tulivyo tukiwa wazima. Imegharimu nguvu za Mungu, imegharimu mkono wake wa kutubariki na kutuinua jinsi ambavyo wametufanyia asubuhi ya leo. Kwa hivyo tumekuja kushukuru, tumekuja kucelebrate Christ kwa sababu ya uzuri wake. Bwana apewe sifa. Na shukuru Mungu kwa asubuhi ya leo. Nataka niwaletee neno ambalo ni fupi tu, na ninaamini Mungu atatubariki katika jina la Yesu. Kwa hivyo karibuni asubuhi ya leo in Jesus name. Situpigie Bwana Yesu makofi tena, maana ni vizuri. Yeye aliyetupatia nafasi hii, yeye ambaye ametuhifadhi, yeye ambaye ametulinda jinsi ametulinda. Tuwashukuru jina lake sana. Basi nataka nilete neno ambalo niko nalo, Mungu ameweka katika moyo wangu, na ni neno ambalo ninalitoa katika Mithali 22. Mithali 22 na Gikuyu nĩ Thimo, Thimo 22, twambĩrĩria hau mũhari wa mbere, na tũgũthoma mũhari ũmwe tu hau. Thimo 22 mũhari wa mbere. Wale wako mitandaoni ni Proverbs chapter 22 and verse 1. Na ujumbe wangu ninauita jina fupi tu, having a good name, kũgĩa na rĩtwa rĩega. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo Ngai arandeithirie atĩ tũgĩe na marĩtwa mega. Bwana asifiwe. Inasema hivi katika maandiko, nasoma kwa lugha ya Kiswahili: heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Wacha nirudie pole pole sasa. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. A good name is rather to be chosen than great riches, and loving favor rather than silver and gold. Ya Gĩkũyũ ĩraugaga kaba mũndũ ethurĩre kũgĩa na igweta rĩega gũkĩra ũtonga mũnene. Kwendeka nĩ kwega kũrĩ fedha na thahabu. Bwana asifiwe.
Hapo ndipo tuko asubuhi ya leo, na nilikuwa nikitafakari, Mungu aliweka tu hilo neno ndani yangu nilipojua wakati Reverend aliniambia nitanena, neno hilo limeingia katika moyo wangu ya kwamba tuchague tu kuwa na majina mazuri. Jina nzuri, jina nzuri lina baraka, jina nzuri linadumu na ni heri, ni bora zaidi kuliko fedha na dhahabu, ni bora zaidi kuliko mali ya dunia hii. Bwana asifiwe. Na nikifanya tu introduction kidogo nikuambie jina ni la maana, jina lina dhamana kubwa sana. Jina lako ni la umuhimu mkubwa. Usiharibu jina lako. Na ninaposema jina, mimi siongei juu ya Kariuki, Kamau, ingawa ni hiyo tu, lakini ninaongea zaidi ya hilo. Jina ni zaidi ya vile unavyoitwa. Jina linabeba tabia yako. Yaani jina linaweza kutuonyesha wewe ni mtu wa aina gani, ikiwa utaliweka vizuri, ikiwa utaliweka vibaya. Jina ndio linatuonyesha karakta yako, wewe ni mtu wa tabia gani. Kwa hivyo mimi sisemi tu juu ya jina Kamau. Kwa hivyo Kamau ni kuuga atia, sio hiyo, mimi hapana iko line hiyo. Lakini niko jina lako liko na karakta gani? Wewe unajenga tabia gani juu ya jina lako? Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaposema juu ya jina, ninaongea juu ya integrity, ile uzuri wako, ile tabia nzuri iliyo katika maisha yako. Ama labda wengine pia wana tabia mbaya katika maisha yao. Kwa hivyo jina lao limeharibika kwa sababu ya tabia mbaya. Niseme hivi kwa ufupi, tabia inapokuwa nzuri, jina hilo linakuwa pia ni nzuri la mtu yule. Haleluya. Unapokuwa na tabia nzuri, unapokuwa na mienendo mizuri, vile vile hilo jina linatambulika ya kwamba mtu huyo ana integrity, mtu huyo ni mzuri. Inaenda automatic namna hiyo. Good character equals to good name and bad character equals to bad name. Kwa hivyo inategemea vile mtu amejiweka. Lakini neno la Mungu linatushauri asubuhi ya leo ya kwamba ni heri kuchagua jina jema. Jina jema maana yake ni vile unavyojijenga wewe mwenyewe katika jina lako. Liwe lina karakta nzuri, liwe lina tabia nzuri, liwe linajulikana kwa mazuri. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka katika maisha yetu. Haleluya. So we can remember, hata nikijaribu kutaja wale watu ambao majina tunaweza kuyakumbuka. Tunaweza kukumbuka watu wengi ambao karakta zao ama tabia zao zimefungamanishwa na majina yao. Wale watu ambao wamesoma historia ya zamani, sijui jina kama Adolf Hitler. Adolf Hitler, labda wale wazee wa zamani wanaweza kumbuka jina hilo, na linaungamanishwa na mambo magumu sana, kwa sababu huyu ndiye aliyeanzisha vita vya kwanza vya dunia mzima. Alijenga jeshi lake, akajenga jeshi, akajenga jeshi, baadaye akasema nitashambulia dunia yote na mimi nitakuwa president ama mtu wa kutawala dunia yote. Akaanza uchokozi, akaanza kupiganisha watu, akaanza kuwapiga watu. Adolf Hitler. Ni vita vilivyopiganwa Ulaya, alikuwa Mjerumani, na baadaye vita hivyo vilikuja hata Afrika, na mababu zetu walishikwa kwenda kupigana vita hivyo vya kwanza na vya pili vya dunia. Vilianzishwa na mtu mmoja anaitwa Adolf Hitler, ambayo iliua watu wengi. Kwa hivyo tunapokumbuka jina hilo, hata leo watu wale wa zamani wakikumbuka jina Adolf Hitler, wanaona vita, wanaona maangamizi, wanaona uharibifu. Kwa nini? Kwa sababu jina hilo limeunganishwa na tabia ya huyu mtu ya vita. Angalia jina kama hapa, tuje hapa kwetu, Dedan Kimathi. Tunaposema Kimathi, Kimathi, wazee wanakumbuka ni arũĩrĩire wĩyathi wa Kenya, akaingia Aberdare Forest, akaingia Mount Kenya, akapigana vita pamoja na wale watu wa Mau Mau, wakafanya mazuri, wakafukuza mzungu. Kwa hivyo majina yanaambatanishwa na karakta za mtu. Sina haja niongee juu ya Jomo Kenyatta, si mnajua vile alifanya. Haleluya. Ni majina tu. Bwana atukuzwe. Jina kama Daniel kwa Biblia, tunaona tunapotaja jina Daniel, tunaona karakta ya Danieli ambaye alisimama na Mungu wakati walikuwa wamesema tuabudu sanamu. Yeye aliendelea kuabudu Mungu wake. Alikuwa anaendelea kuomba mara tatu na hakusita.
Hakuacha. Hata ilipokuwa mfalme amepitisha sheria, alijua Mungu wake ni mkuu kuliko sheria za dunia na kuliko miungu hii ambayo watu wanajaribu kuiweka. Aliendelea katika ibada, aliendelea kumtukuza Mungu wake. Na leo tunapokumbuka jina Danieli, hata sisi tunatamani kuwa kama yeye. Bwana asifiwe. Katika tabia ya kirohoni tunajaribu kumuiga Danieli, kumwabudu Mungu, kumuomba Mungu na kumtukuza yeye. Na ni majina mengi, mimi sitaki kuyataja yote. Hebu angalia kama mfalme Daudi ambaye Mungu alimpenda mpaka Mungu mwenyewe akasema huyu ndiye mtu ambaye roho yangu inamtamani, ana roho inayonitafuta, ana roho ninayoipenda. A man after God's own heart. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tabia yake ilikuwa nzuri, ilikuwa tabia ya kumpenda Mungu, ilikuwa tabia ya kumwabudu Mungu. Na hata kama hakuwa amekamilika, alipofanya dhambi alikimbia haraka kwenda kutubu na kumwambia Mungu nisamehe. Na Mungu akasema hii nyumba hii itaendelea kutawala milele. Haleluya. Yesu akazaliwa laini hiyo kwa sababu alimpendeza Mungu kwa karakta yake. Jina hilo ni jina nzuri. Tujenge jina nzuri katika jina la Yesu. Haleluya. Mimi sitaki kutaja majina mengi, tuna majina mengi sana. Lakini nakumbuka jina la jamaa mmoja alikuwa anaitwa, nani amewahi kumbuka jina ikitajwa jina kama Wanugu? Wanugu. Nani anakumbuka jina hilo Wanugu? Mwizi sugu, wale wanaitwa sugu. Huyu angetangaza nitaingia estate fulani na kila mtu angetoroka. Kwa hivyo jina Wanugu ni jina tu, lakini alijenga mambo kuzunguka hilo jina, likawa ni jina baya, hutaki kulitaja. Ukilitaja hilo jina hata leo watu wanashikwa na hofu kwa maovu na mabaya aliyoyatenda. Angeingia estate na kuwaharasi watu na kuwaibia na kuwaua ovyo ovyo. Na mara nyingine hata akikuta askari pia, hata wao wako katika hatari. Walichukua muda mrefu kumshika. Na wengine kama hawa ambao majina yao hayakuwa mazuri, walijenga karakta mbaya kuzunguka majina yao. Na leo neno la Mungu linatuambia ni heri jina nzuri ama jina jema kuliko mali nyingi. Bwana asifiwe. Nikuulize tu, jina lako liko namna gani? Jina lako liko namna gani? Wakati jina lako linatajwa hata pale kijijini ama pale kwa majirani zako, tuge tu nyina wa kejuge rĩtwa rĩtarĩ gũkũ, nyina wa Karanu, gũtirĩ nyina wa Karanu eh? Nyina wa Rũgũrũ, ndirĩ ndaigua nyina wa Rũgũrũ gũkũ. Sijui majina hayo watu wana, yako sasa tuweke yako. Ukiweka yako inatajwa namna gani pale mjini? Pale mjini, hapa mjini Kiptangwanyi, Cape Town, inatajwa namna gani? Ama pale kwa jirani zako wanaposikia jina lako likitajwa, wana associate namna gani hilo jina lako? Ni tabia nzuri ama ni tabia mbaya? Ni mtu aliye na mwenendo mzuri, aliye na upendo, mtu wewe ni mtu wa aina gani unapotajwa jina lako? Na sijui kama unajua kuna majina mengine yakitajwa tu, hata karani wa bank, wale wa bank wanainama wanasema you are welcome sir. Anasema nataka milioni 2, anaingizwa hapo ndani, anapewa mara hiyo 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 hiyo. Ni jina tu. Bwana asifiwe. Maritwa, anaingizwa hapo ndani, anapewa pesa. Wengine wataenda kutaja mimi ni fulani, anaambia please askari, hakikisha huyu mtu wako nje ya gate, kwa sababu ya jina. Jina ni jina baya, haliwezi kukubalika, haliwezi kuaminika na watu. Sijui majina yetu yako namna gani, lakini niseme hivi, kuna majina unaweza taja tu watu wanatoroka kujificha. Unataja watu wanahama, wanatoroka. Ni majina, maana ile character amejenga kuzunguka hilo jina lake sio sawa. Majina mengine unataja watu wanakuinuliwa mawe, wanainua mawe, wanasema huyu ndio mtu tumekuwa tukitafuta. Ni jina, wamejenga mambo mabaya kuzunguka majina yao. Ama unataja tu watu wanakushika, wanakupiga, kwa sababu umejenga mambo mabaya kuzunguka jina hilo lako. Mengine ukitaja ni majina yaliyoheshimika sana, si ati wamesoma, si ati wana mambo mengine makubwa, lakini ukitaja jina hilo Watu wanashangilia, wanasema that's the man we want. Huyo ndiye mama tunataka tunenee. Huyo ndiyo mama tunataka tuzungumzie. Huyo ndiyo mama tunataka tuchague treasurer leo katika kikundi chetu. Huyo ndiye mama tunataka tuwekee fedha. Huyo ndiye mama tunataka tumpatie chair lady katika mkutano huu wetu wa leo. Haleluya. Kwa sababu ni majina, wamejenga majina mazuri, wameweka character nzuri. Bwana, watu wanashangilia, mpaka watu wanafarijika. Wamesikia maneno yake ni mazuri. Huyo ni atwarĩrie, niwe waragia ciugo njega igatwaka. Huyo nake ndakaria ndiaikare thĩ, makenda kũbũra na mahiga. Aragia ũtũrĩka, aragia agĩtũrumaga. Mambo kama hayo. Sijui jina lako liko namna gani. Leo Mungu anatuambia heri jina njema kuliko mali nyingi. Haleluya. Maana jina linaishi miaka mingi. Mali inaweza ikaisha, lakini jina in fact linaenda milele. Haleluya. Jina lako liko vipi? Jina lako liko vipi? Tabia yako iko namna gani? Si Mungu atusaidie kuanzia leo, kama vile maandiko yanatufunza, tuanze kujenga mienendo yetu, tuanze tabia inayokubalika, tuanze kujenga majina yetu kwa uzuri katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Heri jina jema kuliko mali nyingi. Nataka tusome kitabu kingine, kitabu cha Mhubiri. Na mimi naamini our Reverend ako na Biblia ya Kiswahili. Ecclesiastes, Mhubiri, chapter 7 and verse 1. Ecclesiastes. Ecclesiastes ni kitabu kinaitwa Mhubiri, Kohelethu.
Yes.
Tusome sura ya 7 mstari wa kwanza. Please.
Inasema hivi: heri sifa njema kuliko marhamu nzuri.
Amen. Hiyo tu.
Amen.
Hiyo tu. Heri sifa njema kuliko marhamu nzuri. Yaani sifa yako ikiwa nzuri ni kama manukato. Maya ndio huageria. Akina dada wanajua hiyo. Wengine marashi. Ni marashi, perfume ambayo ni nzuri. Wengine wanaipuliza hata kwa nyumba. Unaenda kwa nyumba unasikia wow, hiyo nyumba inanukia vizuri. Sijui wamewasha sijui inaitwa nini ile ya Waarabu inawashwa, inatoaga kamoshi kidogo kona ile huwezi kukaona, na kamoshi kingine pande ile, ukiingia ile nyumba unasikia vizuri. Jina jema liko hivyo, sifa nzuri ziko hivyo. Yaani unawacha mutarariko mwega, unawacha ile marashi inanukia vizuri, sio kunuka, inanukia vizuri, na watu wanatamani kukaa pale, watu wanatamani kuendelea kuongea katika sitting room yako kwa sababu kuna manukato, kuna marashi. Bwana asifiwe sana. Na hata utakapokuwa umeondoka miaka mingi, marashi yale yanaendelea kunukia. Bwana asifiwe. Ndio nimesema jina jema. Leo ukisoma Biblia utasikia, ingawa utasoma mahali pengine inasema ingawa Abili ama Habili aliuawa na ndugu yake, lakini kwa sababu alikuwa na jina nzuri, alikuwa ametenda mema, alikuwa ametoa sadaka mbele za Mungu zinazokubalika, maandiko yanasema hata leo damu yake na ama jina lake bado linanena. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jina haliishi. Mali inaweza ikaisha, lakini jina linadumu milele. Na Mungu anataka jina nzuri. Wacha tuulizane sasa, kwa nini jina jema ni bora kuliko mali? Maana wengi wanasema jina utalifananisha na mali kweli? Nataka fedha. Na unajua watu wengi hawajali, wanatafuta pesa kwa njia yoyote. Hawajali jina lao, wanatafuta pesa, wanatafuta mali kwa njia yoyote. Hawajali jina litakuwa namna gani, wanataka wapate shilingi, wapate mali. Lakini kwa nini jina jema ni bora kuliko mali? Number 1, jina jema lafanya ueleweke na watu. Ukisoma Wafilipi 2 mstari wa 22, please. Oh. Wafilipi 2 mstari wa 22. Wafilipi 2 mstari wa 22. Wacha tusome hapo. Aha. Jina njema ndio Mungu anataka tuwe nalo. Nasema Wafilipi 2 mstari wa 22. Inasema hivi: hao ila mwajua sifa yake ya kuwa ametumika pamoja nami kwa ajili ya Injili. Tuanze hapo juu kidogo.
Walakini natumaini katika Bwana Yesu kumtuma Timotheo afike kwenu karibu, nifarijiwe na mimi nikijua hali yenu, maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami atakayeiangalia hali yenu kweli kweli. Maana wote watafuta vyao wenyewe, sivyo vya Kristo Yesu. Ila mwajua sifa yake ya kuwa ametumika pamoja nami kwa ajili ya Injili kama mwana na baba yake. Huyu ni Paulo ana recommend kijana anaitwa Timotheo. Anaongea vizuri juu ya Timotheo. Anaandikia Wafilipi, anawaambia, mimi sina mwingine wa kunifariji, sina mwingine ambaye anaambatana vizuri nami kwa imani kama huyu kijana, ingawa ni mdogo. I recommend him to you. Nataka mumupokee kama vile mnaweza kunipokea mimi mwenyewe, maana huyu kijana ana imani nzuri, ana matendo mazuri, yeye ni mwaminifu. Naomba mkampokee kama vile mngenipokea mimi. Tumetumika na yeye vizuri kama baba na mwana. Kwa hivyo mpokeeni Timotheo. Haleluya. Can you be recommended? Wewe unaweza kurekomendiwa. Mtu aseme huyu ni dada mzuri, mpokeeni yeye, muwekeni katika hicho cheo, muwekeni mahali pale. Yeye imani yake ni nzuri, yeye anatumika vizuri, hana kinyongo, roho yake ni safi, anapoongea na watu anatoa maneno mazuri, mkubalieni yeye. Unaweza kuwa recommended. Timotheo akawa recommended na Paulo kama baba yake wa kiroho, akasema mpokeeni huyu, imani yake ni nzuri, na nyinyi wenyewe mtajua, sio sisemi maneno matupu. Atakapoingia kwenu na kutumika na kuwasaidia katika neno la Mungu na imani, mtaona vile alivyo, mtamkubali kama vile nimemkubali. Bwana asifiwe. Sasa mimi nakuuliza, watu wanaweza wakakuamini wewe? Watu wanaweza wakakuamini unaposema fedha ni hizi ninazo, fedha zenu ni hizi? Watu wanaweza kuamini, wanasema ai, ucio noguo atuikite hindi ingi ni agonyoraga andu, anapinduaga watu namna hii, ni atwaraga andu kabogoro huyu, ai. Watu wanaweza kwa kuamini. Oh my God. Si Mungu atusaidie tujenge majina yetu vizuri. Watu wanaweza kukutumaini. Tumemtuma fulani mahali fulani, huyo tunajua ataenda. Ti mundu wakwa gutwira nindiragire, nindiranogire, ndiraiguire ndanogerera, ndiraiguire ta itarahota, nilienda nikasikia siwezi, nikashindwa kufika. Hata hiyo mali yenu ilinibidi nipeane huko njiani, sikufikisha. Imagine, mumeamini mtu apeleke kitu, baadaye anawaambia haikuwezekana. Hata nilipeana, nilikuta dada yangu nikakuta ana shida nyingi nikampatia. Wewe unaweza kuaminika. Wewe unaweza kuaminika. Watu wanaweza wakakuelewa ya kwamba vile unasema ndivyo. Ati ule wauga ni yes. Ukiwa ni yes, ni yes kwako. Lakini sio yes na no. Unaposema haiwezekani, watu wanaweza kukuamini ya kwamba ni hivyo, ama unasema haiwezekani, baadaye unakuta umetenda mambo mengine kinyume. Mungu atusaidie tujenge majina mazuri na tutambulikane na Mungu, si hata na watu. Watu wakitutambua ndio vizuri tena, lakini tutambulikane hata na Mungu kwa kujenga majina yetu kwa tabia na mwenendo ulio mzuri katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Timotheo alikubalika na Paulo, na alipoingia kanisani Filipi na makanisa mengine aliyoyahubiri alikubalika. Aliwaambia, ingawa wewe ni mdogo, endelea kutumika, na watu walimwamini kama mchungaji wao kwa sababu aliaminika. Wewe unaweza kuaminika. Hilo ndilo jambo la kwanza, ya kwamba jina nzuri tunalijenga ili tuaminike na watu pamoja na Mungu. Namba 2, jambo la pili ni ya kwamba jina jema ladumu milele, haliishi. Na nimewapatia mfano mmoja wa Habili. Maandiko yanasema ingawa alikufa miaka mingi, ingawa amelala baada ya kuuawa na ndugu yake, lakini damu yake inanena hata leo. Bwana asifiwe. Hii inamaanisha jina haliishi, haliishi, linaendelea. Na hata mbinguni tutaangaliwa vile tuliishi. Majina yako iko namna gani? Hata jina likitajwa tu, naambia huyu alikuwa sawa. Jina lake limezungukwa na mambo mazuri aliyajenga, aliimarisha nia yake.
Kwa hivyo jina nzuri linadumu, linaishi. Utajiri utaisha, ndio. Ni wa muda tu. Hata hakuna kitu tutabeba by the way. Ndio utakuwa na mali ni nzuri sana, mimi naitaka, naitafuta sana. Na Mungu atanipatia. Lakini pamoja na hiyo itaisha. Hakuna kitu tutaenda naye. Haleluya. Bwana asifiwe. Mnakubaliana nami? Ndio, utajiri na mali ya dunia hii tutaiacha hapa hapa, lakini majina mazuri tutaenda nayo. Majina hayataisha, tutaenda nayo. Majina mazuri tutaenda nayo mbele za Mungu, vile tumejijenga katika majina hayo. Kwa hivyo utajiri tutauacha, utajiri utaisha. Kumbukumbu ama memory yetu na kazi tulizofanya zitakuwa za milele. In fact, maandiko yanasema tutatangulia, alafu kazi zile tulifanya zinazozunguka majina yetu zitatufuata. Haleluya. Kumbukumbu ni za milele. Proverbs chapter 10 verse 7. Proverbs ni Mithali 10 mstari wa 7. Ninasoma hapo. Mithali 10 mstari wa 7. Inasema namna gani? Mithali 10 mstari wa 7 inasema, kuwakumbuka wenye haki huwa na baraka, bali jina la mtu muovu litaoza. Wacha nirudie hiyo. Sikiza. Kuwakumbuka wenye haki huwa na baraka, bali jina la mtu muovu litaoza. Kwa hivyo jina ambalo halina uzuri wowote, maandiko yanasema hilo litaoza, litaisha. Lakini zile kazi ambazo tumefanya, kama hapa inasema kuwakumbuka wenye haki huwa na baraka. Mambo tunayofanya hapa duniani juu ya watu wengine, juu ya maisha ya watu wengine, hayo yanakuwa na baraka. Lakini jina baya, jina ovu litaisha. Mungu atusaidie tuweke majina yetu yakizungukwa na tabia nzuri na mienendo mizuri katika jina la Yesu. Na by the way, wazazi, watoto wanaiga nani? Wanaiga sisi. Watu ambao tuko wakubwa kuliko wao wanatuiga sisi, wanatuangalia jinsi tunavyoenenda. Kwa hivyo hizo tabia ambazo tunafanya nzuri za kupendeza, watoto wanaiga. Tukifanya baya, watoto wanaiga. Mzee hawezi kunywa, hawezi vuta sigara, alafu anaambia mtoto usivute. Hata mtoto atashangaa, sasa haya ni mafundisho gani? Na mimi najua kila kitu baba anafanya ni kizuri. Kwa hivyo inakuwaje mama baba anavuta alafu ananiambia mimi nisivute? Na ninaamini kila anachofanya ni kizuri. Kwa hivyo ingawa mtoto atakosa kufanya hivyo mbele yako, lakini pale kando ama atakapokuwa peke yake, no kinya athogote. No kinya athogote. Bwana asifiwe. Kwa sababu ameona baba akifanya, ameona mtu mkubwa kuliko yeye akifanya, kwa hivyo ataiga ile tabia. Kwa hivyo sisi kama wazazi, kama walimu, kama watu ambao ni wakubwa, watoto wanatuangalia na tabia hizo hizo wanaziiga kutoka kwetu. Na wakiiga tabia nzuri, si tabia hizo zitaendelea generation hii ama kizazi hiki, zitaenda kwa kizazi kingine na kizazi kingine na kizazi kingine. Kwa hivyo ndipo ninasema jina nzuri haliishi, maana tutakuwa role model ya watoto, ama si watoto tu, hata wale vijana wako nyuma yetu wanasema ningetaka kuwa kama mzee fulani, ningetaka kuwa kama dada fulani, ningetaka kuwa kama ndugu fulani. Nimeona tabia yake, nimeona maisha yake, nimeona familia yake, vile anavyoiweka inanipendeza, nataka kuiga hiyo. Kwa hivyo tabia nzuri inaendelea kuigwa na wale wako nyuma yetu, vizazi baada ya vizazi. Na ikiwa mbaya ni hivyo hivyo, tunaharibu vizazi vile tunafuata. Kwa hivyo Mungu atusaidie ya kwamba majina yetu yawe ni mazuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Jambo la tatu ambalo linafanya jina kuwa bora kuliko mali, na ni jina jema, ni ile hali ambayo inaleta neema. Jina jema laleta neema. Na hiyo tunalipata tu pale pale tuliposoma mstari 22, Mithali 22 sehemu ya ba. Ya sura ya 22 sehemu ya ba, ambayo inasema na neema kuliko fedha na mali. Neema kuliko fedha na mali. Favor, kibali cha Bwana kinakuwa ni bora kuliko mali na kuliko fedha. Tukipata kibali cha Bwana, neema ya Bwana iwe katika maisha yetu, Favor ya Mungu ikiwa juu yetu, wapendwa, ule upendo wa Kristo ukiwa juu yetu, Mungu si atakuwa kila kitu. Atakuwa ndio hiyo mali, atakuwa ni zaidi ya mali, atakuwa ndiye baraka zetu katika maisha, atakuwa wa kutembea nasi, atakuwa wa kutusaidia katika hali zote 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 tunazozipitia. Jina ni nzuri, tuwe tutafute kuwa na kibali mbele za Bwana. Tutafute jina jema kuliko fedha na dhahabu. Tutafute upendo wa Bwana, tutafute hicho kibali, na tunachopata hicho kibali basi tutakuwa tumepata kila kitu, maana favor ya Mungu itatufungulia hata milango ya baraka, itatufungulia hata hiyo milango ya mali katika jina la Yesu Kristo. Jina njema linaleta neema, linaleta kibali, linaleta favor ya Mungu katika maisha yetu. Nimekwambia hiyo ni Mithali 22 verse 1 ba. Utapendwa na watu na watakufungulia milango kwa sababu umepata neema ya Bwana. Utapendwa na watu kwa sababu ya upole wako, utapendwa na watu kwa sababu wewe ni mwenye fadhili, unafanana, una tabia ya Kristo ndani yako. Kwa hivyo utakubalika hata mbele za watu na Mungu atakuneemesha. Hata hiyo baraka ya mali tunayosema atakufungulia. Lakini kwanza tutafute jina jema, maana ni bora kuliko mali, ni bora kuliko fedha, na neema kuliko fedha na dhahabu. Bwana asifiwe. Sote tungetaka kupendwa, na hiyo ni kweli. Na utapendwa tu kama tabia yako inakubalika na watu, kama mwenendo wako ni mzuri, kama matendo yako yanafaa, watu watakupenda. Mali ni nzuri sana, ndio nimekuambia, lakini Mungu anapenda kwanza tujenge majina yetu. Jina nzuri liko juu na liko juu sana, huwezi kulilinganisha na mali, huwezi kulilinganisha na fedha, liko juu sana. Maana jina hilo litakupatia favor ya Bwana, litakufungulia kila kitu baadaye. Lakini ukiwa na jina baya, hata ile mali ambayo unaweza ukapata inaweza ikatoweka, inaweza ikaisha, na wewe mwenyewe ukawa huna mwelekeo. Wacha tuanze leo. This is my message. Wacha tuanze leo kujenga majina yetu. Haleluya. Tuanze leo kujenga majina yetu. Wacha kuanza kesho. Labda umechelewa, unaona kama una miaka mingi, lakini hujachelewa. Bado una nafasi, si uko hai? Hata mimi niko hai. Nina nafasi ya kujenga jina langu liwe na baraka na lipate neema na kibali cha Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Na Yesu alijua hii mapema. Ukisoma, ingawa hatusomi ile watoto wanakariri katika shule ya Jumapili, Luka 2 mstari wa 52 inasema Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Haleluya. Hivyo ndivyo Yesu alivyokuwa, akimpendeza, alizidi kweli. Kalikuwa katoto kadogo sana, kalizaliwa tu kama mimi na wewe, kakawa katoto kadogo, kakapotelea kwenye hekalu, kakipendeza Mungu pamoja na wanadamu. Tiga kuga ati sijali vile watu wanavyoniona, maisha ni yangu, nivae nipendavyo, niishi nipendavyo, ninene ona ũgĩkora andũ makĩrumana gũkambe ovyo ovyo, ageta na ngui, ageta na ngoma, nginya marĩtwa mangĩ waigua ũkenda gwĩkĩra baba matu ati ũhĩtũke hau haraka haraka ũtanaigua, maana ni majina machafu, hawajali majina yao. Wewe sio mtu wa aina hiyo, lazima ujali jina lako, maana hiyo itakufuata mpaka mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Tujenge majina yetu leo na tuanze leo katika jina la Yesu. Ukisoma pia Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 26, hatusomi, inasema Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Haleluya. Unaona maisha ya Samueli na Yesu inafanana, na maisha yako inatakiwa ifanane hivyo hivyo na ya Mwokozi wetu nani? Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Haleluya. Wacha nimalizie kwa kusema jambo hili. Usipoteze tabia na utu wako tafadhali. Usipoteze tabia na utu. Maana maandiko, si maandiko haya, ni Kiswahili kinasema mtu ni utu. Mtu ni utu. Yaani tabia ndio mtu. Kwa hivyo tuwe na tabia nzuri ambayo maandiko yametuambia ni kama marashi, ni kama manukato yanayonukia vizuri. Hata utakapokuwa huko karibu, unasikia tu watu wanaendelea kupata hiyo harufu yako, akasema ng'ania kai mutumia ũcio ndarĩ mwega.
Mutumia ũcio arĩ mũtana, mutumia ũcio arĩ mũthingu, huyo mama, huyo mzee alikuwa mzuri. Hiyo ni marashi yanazidi kutambaa, yanazidi kunuswa na watu na wanakuinua hata kama umeenda, hata kama uko karibu, katika jina la Yesu. How do we achieve a good name? Yeah. Kwa haraka tu, majina mazuri tunayapata kwa njia gani? Majina mazuri tunayapata kwa njia gani? Ni vizuri kujiuliza. Leo ingithondeka atia rĩtwa rĩakwa? We unasema tuanze leo, nitaanza wapi? Nitaanza vipi? Anzia hapa. Righteous behavior, matendo ya haki. Ambĩrĩria gwĩkaga wega. Maũndũ marĩa makenagia Ngai tunayajua ni mengi, hayo ambayo tunaita righteous behavior, matendo ya haki, ciĩko iria njega cia ũthingu, ambĩrĩria gwĩkaga cio. Haleluya. Mũndũ ageria gũtindĩka na maũndũ matarĩ mothiũ ũkamwĩra, njĩra ĩyo ti yakwa, niĩ nyendaga rĩtwa rĩega, ona ndikwenda mbeca ciaku, ndĩrenda rĩtwa rĩega, nataka jina nzuri. Anza kutenda matendo ambayo ni mazuri. Alafu namba 2, live generously. Ni vizuri kuishi ukiwa generously, unaweza kusaidia watu wengine. Ikaraga wĩ mũtana, indo ici tũhetwo nĩ cia gũteithia andũ acio angĩ. Tũthendi tũ wĩna tuo, tiga kũrĩa ũrĩ o wiki, rĩaga na mũndũ ũkamũgayagĩra. Harĩ mũndũ ũraire, kuna mtu amelala njaa, si umkumbuke tu kwa kamkate kamoja. Bwana asifiwe. Si ugawe na mwingine. Hiyo ndio matendo mazuri. Kwa hivyo tunafanya, we live generously, we share with others. Na by the way, wacha nikuambie, kama unataka kuishi maisha ya furaha dunia hii, hapana ishi kwa wewe peke yako, ishi kwa watu wengine. Ugateithia ũcio, ugateithia ũcio, ugakorwo ũcio ũngĩ, hata kama humpatii kitu ya material ambayo ni kitu kama hii anaweza kuguza, si unaweza kumpatia maneno. Maneno yako tu unakuwa generous nayo, maneno mazuri. Haleluya. Maneno mazuri tu ya baraka. Inua dada aliye inama kwa jambo fulani, muinue kwa maneno ya Mungu, muinue kwa maneno ya kumtia moyo, mpatie maneno mazuri. Live generously. Ishi kwa maisha ya kuwatumikia wengine, na maisha yako yatakuwa na furaha. Maisha najua yanakuwa na furaha wakati mtu anapoishi kwa kuwatumikia wengine. Maisha yanakuwa na raha, yanakuwa na furaha. Na jambo la tatu, ishi kwa kumpendeza Mungu. Haleluya. Be careful with your reputation. Kwa sababu unampenda Mungu, ishi vizuri kwa kumpendeza yeye. Yeye Mungu ni wa haki, na yeye Mungu ni mwaminifu, na yeye Mungu hata jina lake hataki liguzwe. Ukisoma Deuteronomy chapter 5 verse 11 inasema usitaje, nigucokerithia Maathani 5 mũhari wa 11 yugaga ndukanagwete rĩtwa rĩa Jehova bure. Hata Mungu anaheshimu jina lake. Bwana asifiwe. Mungu anaheshimu jina lake. Kwa hivyo tumheshimu hata jina la Mungu. Mungu anataka jina lake lilindwe vile vile. Tiga uthie ukiuga maya Ngai, mayao, oka yule ule iguru ukirumaga. Ai, wacha hiyo majina. Jina la Mungu ni takatifu, usilitaje bure. Anataka liwe protected vile vile. Hata wengine protect majina yao. Bwana asifiwe. Yaani watu wengine wacha kunena mabaya juu yao. Wa protect hata wao, wanataka majina mazuri. Wacha kuharibia wengine majina. Maana utakapokuwa unaharibia mwingine, we mwenyewe ndiye unayejiharibia. Mungu atusaidie ya kwamba tuishi kwa kumpendeza Mungu. Na niseme hivi hapo mwisho kidogo, sisi ni wafuasi wa Yesu. Tunamfuata Yesu Kristo. Na tunapomfuata Yesu Kristo, lazima tudhihirishe ya kwamba sisi ni wanafunzi wake kwa kutenda na kujaribu kujenga jina letu lifanane na la Yesu. Yesu mwenyewe amepewa jina lililo juu sana juu ya majina yote. Jina ambalo kwalo tulipewa laweza kutuokoa, laweza kutusafisha, laweza kukutakasa. Unapolitaja jina hilo, miujiza inatendeka. Ni jina lenye uwezo, ni jina lenye nguvu. Na kwa sababu sisi ni wafuasi wa Yesu, lazima tuishi vile vile kwa kulinda majina yetu wenyewe. Bwana asifiwe. Jina la Yesu lina uwezo. Jina la Yesu hata mapepo yanapolisikia yanatetemeka, yanatoka watu, maana ni jina lililo juu sana. Sisi nasi kama wafuasi wa Yesu lazima tuishi kwa kulinua jina hilo. Lazima tuishi kwa kumpendeza yeye. Lazima tuishi kwa matendo yaliyo sawa. Always remember that your name is valuable. Kumbuka tu ya kwamba jina lako ni la muhimu. Usikubali lichafuliwe, usikubali litiwe matope. Kaa vizuri.
zetu ziwe nzuri. Wewe ni mwanabiashara, fanya biashara iliyo haki, iliyo nzuri. Bwana asifiwe. Kumbuka mchungaji akitufundisha juu ya biashara zetu, wengine wanaosha ati maziwa iria rĩgathambio, tukasema wengine wanabatiza maziwa. Sasa wengine wako sokoni wanabonda ile mkebe, mkebe ule wikaga ati ukahurwo ugoka na iguru ugathie na mena. Wewe umenunua ikiwa kubwa, ile ya kununua ni size hii, ile ya kuuza ni hivi. Sasa tabia zingine unaona zinaharibu majina yetu, mpaka tukisimama wanasema huyu mama ni muongo pale sokoni, hatutaki mambo yake. Jaribu kusimama unasema mimi sinaga ubaya. Wewe toka hapo, wewe ni mchafu, toka. Hawakupendi kwa sababu unavyofanya biashara, wako pale wanakununulia, lakini wanaona tabia zako sio nzuri. Mungu atusaidie tuanze kujenga majina yetu, tuanze kufanya majina yetu yawe na maana. Let us make our names worth something, worth something. Majina yetu iwe na dhamana, iwe ya kwamba inapotajwa ina maana. Watu wanasema huyo ako sawa, wanatabasamu wakisikia jina hilo. Sio wale wanasema makabile kung'ung'ua na hii. Hata ugao amesema nani? Wanang'ung'uana. Lakini wacha watabasamu. Hata ugao. Dada huyo. Okay, ako sawa huyo. Wacha watabasamu. Wacha tuache legacy behind. Mimi nataka nimalize na niseme he karwimbo twainaga tene kaugaga ũiyai ũgeka atĩa rĩrĩa Jehova kauga njokeria rĩtwa rĩakwa. Hiyo kawimbo sijui mahali pengine kaugaga oiya mũrata ngũria ũgakorwo wĩha rĩrĩa mwathani akoiga njokeria rĩtwa rĩakwa. Ndio nani mimi najua tu hapo. Kumbe haya majina kuna wakati Mungu atasema bring my name. Lete jina langu, lehe rĩtwa rĩakwa. Sijui tutasemaje, maana tulilichafua, tuliharibu. Ngai atuteithie twambĩrĩrie gwaka marĩtwa maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Bwana atakaposema haya, kuja nyumbani, lete jina langu, hatutaibika, tutakanyaga kama ndĩ mwathani, maana jina langu lilikuwa sawa. Tuinamishe nyuso zetu katika jina la Yesu. Inamisha uso wako, mwambie Bwana akakusaidie kujenga jina lako, akakusaidie jina lako liwe na maana, jina lako liwe na baraka, jina lako liwe nzuri, jina lako liwe na kibali.
I give you the glory and all the honor. You are mighty Jehovah, Father, in the name of Jesus. I thank you because your word today, oh God.
Hata mimi naomba Bwana nisaidie, jina langu liwe safi, jina langu liwe jema hapa duniani na mbele za Mungu likakubalike.
It's my humble prayer in the name of Jesus. May you help me, oh God, in the name of Jesus, oh God.
Na Mungu atakapoitana, leta jina langu, nitaingia kwa raha mbinguni nikisema Bwana nalifanya mazuri, ndio haya yanayonifuata.
Rabashandarabobozikalababuriya. Rikatarabobiandalabobozika. Oribashandalabobozika.
Siombe Bwana atengeneze jina lako, si umwambie Mungu akusaidie ukubalike na yeye, ukubalike na watu, ukawapendeze watu pamoja na Mungu kwa sababu ya matendo mazuri katika jina la Yesu.
Oribayanda. Oh Jesus, I worship you, Lord, in Jesus' name. Thank you for your love.
God, we want to have good names before you.
Nisaidie Bwana wa mbinguni, ili nikaweza kuwa na jina njema, jina zuri.
Tunataka kuwa na majina mazuri, tunataka kuwa na majina safi, tunataka kuwa na majina yaliyo na kibali.
Umesema ya kwamba liko na manufaa. I need you, Lord, to help me all through in the name of Jesus.
Utusaidie Mwokozi wetu, utusaidie Bwana katika jina la Yesu.
Jesus.
Saidia wasikilizaji wangu hawa, saidia wapendwa hawa kuwa na majina mazuri katika jina la Yesu.
Help us, Lord, help me, oh God. In Jesus' name.
Hata huyu aliye mtandaoni, Bwana ukamsaidie kuwa na jina nzuri katika jina la Yesu Kristo, ili matendo yake yawe safi, yawe yanakubalika na wewe, yanakubalika na watu.
Amen. Yes. Amen. Oh, yes. Amina.
Na atakapoondoka Bwana ataacha manukato mazuri ya jina lake katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen. Yes. Amen.
Twakushukuru, twakupa sifa, maana wewe ni Bwana katika maisha yetu. Ni kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini.
Amen. Amina.
Amen. Tupige Bwana Yesu makofi. Asanteni and God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Amen.
Right. Asante. Situpigeni Bwana Yesu makofi.